Rasmi. Tunakukaribisha sana katika shina letu hili la Mkuranga Terminal. Ndugu wageni waalikwa sambamba na mgeni rasmi katika shina letu hili la Mkuranga Terminal. Lengo la mkusanyiko huu ni kuja kupokea kadi za CCM. Ndugu mgeni rasmi, shina hili lina wanachama takriban 200. Hawa walikuwa mbele yako wote na wanachama wako na wapiga kura wako wa CCM sambamba na sisi viongozi wetu.
Makofi kwa wanachama wa shina hili 200.
Karibu sana kwenye shina letu hili, uje utukabidhi kadi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni risala fupi kutoka katika kituo hiki cha Terminal. Lakini pia nipende kukushukuru wewe kiongozi wetu, diwani wa kata yetu ya Mkuranga na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga, Mheshimiwa Mohamed Salum Mwera, kwa kuwa tayari kujumuika nasi leo hapa katika hafla hii fupi ya ugawaji wa kadi hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunazo changamoto nyingi, lakini leo tunaomba tukuwasilishie hizi chache. Changamoto ya kwanza ni kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani maeneo iliyofanyika siku tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu husika, maeneo ya Godown, iliyotoa ruhusa ya kushusha na kupakia katika kituo cha Mtipesa. Ni kweli hatupingi maamuzi hayo, lakini ni tofauti na agizo lake lilotoka. Kwa ushahidi hakika kuna gari kadhaa zinageuza maeneo hayo na kupakia kwenda mjini, na maana zinakatisha ruti yake. Hivyo tunaomba ulipokee hilo na kuangalia jinsi gani utalisimamia.
Zangu wa Terminal, katika risala yenu mmebainisha changamoto. Moja ya changamoto ni kwamba kuna baadhi ya madereva ambao wanakiuka taratibu za makubaliano kwamba magari yatakayoshusha Mtipesa ni yale yanayoendelea na safari na siyo yanayoishia Mkuranga. Sasa kama kuna magari ambayo yanaendelea, kwa maana yanakata ruti baada ya kwenda Kimazechana au kwenda ya Kibiti, wanageuzia kwa vitendo au wanageuzia panoni. Atakayekamatwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki mtu aje kwangu aombewe na mkuu, nikawaombee kwa mkuu wa wilaya aachiliwe. Akikamatwa amefika. Nipelekee salamu kwa mwenyekiti na viongozi wa wasafirishaji ndani ya stendi ya Mkuranga. Tulikubaliana kwamba pale au ruhusa iliyotolewa ni yale magari yanayoendelea, lakini terminal hii bado itaendelea kutoa huduma na magari yote yataendelea kugeuza hapa. Sasa mtu amejichanganya, ameshikwa kule, hiyo ni lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nimelipokea na kesho Mungu akinibakisha nalipeleka nalifikisha kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya kwa ajili ya kufanyiwa kazi.